Watatu 2000 hao
Hali hizi wewe madhulumu hao. Anasema watatu shilingi ngapi?
2000 juzi nimepata 67,000. Kaeni hivyo hivyo na virungu vyenu hivyo. Jana imenoa mahindi hapo debe tatu kwa ajili ya magumi au humu inakwauza.
Ndio.
Leo nipekeni na nyindwa hela ipo.
Na nyindwa.
Na humo. Hao magumi.
Yes bwana, utafutaji una namna nyingi katika habari nzima ya kuweza kutafuta chapaa ama kutafuta ngawila ama kutafuta naira, kutafuta Tanzania shillings, kutafuta Kenyan shillings. Kuna njia nyingi ili uweze kupata kile ambacho unakihitaji. Hii ni video ambayo inaonyesha jamaa ambaye anafanya biashara ya kuweza kuuza vyura, lakini pia ameweza kuzua taharuki baada ya kuonekana kwamba anauza vyura na amesema kwamba ana make money kiasi kwamba anaweza kutengeneza mpaka 66 kwa siku elfu za Tanzania, lakini pia amewaambia wenzie, nyie endeleeni kukaa na kushangaa wakati mimi naendelea kupiga pesa. Tafsiri yake ni ipi? Ni kwamba katika kutafuta unapaswa kuweza kujikataa. Yaani kujikataa ni kwamba ujitoe kimasomaso ili uweze kupata kile ambacho unakihitaji, kwa sababu ukianza kuleta mapicha kusema kwamba watakuonaje, watakutafsiri vipi, mambo yatakuwaje, hakika utashindwa kuyafikia malengo. Hii ni sauti ya mjukuu wa bibi na babu, first born baba na mama, si mwingine ni Fredrick Leonard Vuli, jina ambalo kwa mara ya kwanza miaka 1990 na liliweza kuandikwa kwa wino wa typewriter na msajili wa vizazi na vifo, lakini pia jina ambalo wazazi wametamka mara ya kwanza kabisa pindi tu nilivyofika duniani ama katika nchi hii ya Tanzania kwa mara ya kwanza na kuliona jua la anga hili la Tanzania. Yes, nikwambie tu karibu uweze kutangaza nasi kupitia na channel zetu hizi kwa nambari ya simu ya 0684730216, 0684730216. Tangaza nasi, nipigie simu niambie bwana, kuna tangazo la hapa na pale na kuna mambo ya hapa na pale, right? Lakini baada ya kuweza kuliona pia hilo, ni kuulize kwamba wewe katika utafutaji wako, je, ni mara ngapi ambapo umekutana na dhihaka? Umekutana na dhihaka kwamba oh bwana, unachokifanya kwanza wewe unajiaibisha, oh kwanza wewe haufanani na kitu ambacho unakifanya. La hasha, nikwambie tu utafutaji bwana unataka kujitoa. Utafutaji unataka kutokuangalia watu wanazungumza nini, wanataka nini. Kikubwa tu utafute katika mazingira ambayo ni halali, mazingira ambayo yanampa Mungu sifa na utukufu. Sio unakwenda kutafuta kupiga watu ngeta, kuweza kuua watu, kukaba watu, kuwaroga watu. Hapana, tafuta katika njia halali upate kilicho halali, kama ambavyo jamaa wetu anaonekana akiwa anauza vyura na baiskeli yake anazunguka nayo mtaani, anatafuta ngawila, anatafuta pesa ili mambo yaweze kuwa mazuri kabisa. Na mbali na hivyo pia ni mwezi ambao pia ni Januari, Januari ambao wanasema kwamba ina vipengele vingi. Sasa vipengele vyenyewe jamaa anaamua kuvisolve kwa namna hiyo. Wewe unakwama wapi? Kwa nini usiingie katika mfumo ambao unakusaidia kuweza kupata pesa kwa wakati, lakini pia pesa ambayo inaenda kukamilisha haja zako na kwenda kupunguza adha za hapa na pale. Kwa hiyo uwe na wakati mwema, baki na sisi, endelea kuenjoy. Lakini pia kumbuka hii ni Fact News Plus ikishirikiana na Kaya366 News katika ubora ukaweza kufanya mambo yaweze kuwa mazuri kabisa. Na mjukuu wa bibi na babu, First Born baba na mama anakuambia bwana, hakuna kinachoshindikana. Baki nasi, endelea kuenjoy, usahau kwamba tupo na wewe muda wote. Asante.